Asante kwa kila jambo latoka kwako, liwe baya liwe zuri, twakushukuru. Unaleta mvua kwa watu wote, mwanga wako unatumulikia wote, wema na wabaya. Unaleta mvua kwa watu wote, mwanga wako unatumulikia wote, wema na wabaya.
Tiririsha Bwana baraka za mbinguni zote, tiririsha Bwana kwa watu duniani kote, tiririsha Bwana baraka za mbinguni zote, tiririsha Bwana kwa watu duniani kote, tujazie mpaka zijae, top top, tiririsha baraka na neema, top top, tushushie mpaka zimwagike kote tulipo, tujazie mpaka zijae, top top, tiririsha baraka na neema, top top, tushushie mpaka zimwagike kote tulipo.
Jambo baya twaomba Bwana lipite mbali, kwa mapenzi na wema wako tutashukuru, kwani wewe Bwana muweza yote. Umetuumba kwa mkono wako, kwa mfano wako, kwani wewe Bwana muweza yote. Umetuumba kwa mkono wako, kwa mfano wako.
Tiririsha Bwana baraka za mbinguni zote, tiririsha Bwana kwa watu duniani kote, tiririsha Bwana baraka za mbinguni zote, tiririsha Bwana kwa watu duniani kote, tujazie mpaka zijae, top top, tiririsha baraka na neema, top top, tushushie mpaka zimwagike kote tulipo, tujazie mpaka zijae, top top, tiririsha baraka na neema, top top, tushushie mpaka zimwagike kote tulipo. Ziwafikie baraka zako na wagonjwa kule mawodini, neema ya utakaso wako na upako wako uwafike kwa walio ofisini, washushie na koto top, kwa walio majumbani washushie na koto top, kwa walio mitaani washushie na koto top, kwa walio safarini washushie na koto top. Teremsha tupokee wanao tulio hapa, teremsha tupokee wanao tulio hapa.
Tiririsha kwangu neema zako. Asante Bwana kwa wema wako. Tiririsha kwangu neema zako, uzidi kunijazia baraka zako. Umenipa talanta mbalimbali, acha nikusifu wewe, acha nikuinue. Mungu wangu, nashukuru kwa pendo lako kwangu. Nasema asante, asante Mungu, tiririsha kwangu neema zako. Asante Bwana kwa wema wako, tiririsha kwangu neema zako, uzidi kunijazia baraka zako.
Njoni maeluni, njoni watoto, leteni matawi ya msalimu. Mwana wa Daudi kweli Masia, anakuja kwenu mwenye huruma.
Ulisema siwezi kunyanyuka, Mungu ulisimama nami, ukanyosha mkono, ukatengeneza njia, ukaondoa balaa. Nasema asante, asante Mungu, tiririsha kwangu neema zako. Asante Bwana kwa wema wako, tiririsha kwangu neema zako, uzidi kunijazia baraka zako.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Ndugu wapendwa, baada ya kuiandaa mioyo yetu tangu mwanzo wa Kwaresima kwa njia ya toba na matendo ya mapendo, tunakusanyika hapa leo hii tuanze kukumbuka pamoja na katekesi nzima fumbo la Pasaka ya Bwana wetu, yaani mateso na ufufuko wake alipoingia katika mji wake wa Yerusalemu, ili kwa imani yote na uchaji, kumbukumbu ya lile tendo lake lenye kuleta wokovu na kuingia Yerusalemu, ili baada ya kushiriki msalaba kwa neema yake tushiriki pia ufufuko wake na uzima wake. Tuombe. Ee Mungu Mwenyezi wa milele, uyatakatifuze matawi haya kwa baraka yako, ili sisi tunaomfuata Kristo mfalme kwa shangwe tupate kuifikia Yerusalemu ya milele kwa njia yake. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amina.
Kabili mlima wa Mizeituni, Yesu aliwatuma wawili wawili katika wanafunzi wake, akawaambia, nendeni mpaka kile kijiji kinachowakabili, na katika kuingia ndani yake, mara mtaona mwanapunda amefungwa asiyepandwa, na mtaona mwanapunda amefungwa asiyepandwa na mtu bado. Mfungueni kamletee. Na mtu akiwaambia, mbona mnafanya hivi? Semeni, Bwana ana haja naye, na mara atamrudisha tena hapa. Wakaenda zao, wakamuona mwanapunda amefungwa penye mlango nje katika njia kuu, wakamfungua. Baadhi ya watu waliosimama huko wakawaambia, mnafanya nini kumfungua mwanapunda? Wakawaambia kama Yesu alivyowaagiza, nao wakawaruhusu. Wakamletea Yesu yule mwanapunda, wakatandika mavazi yao juu yake, akaketi juu yake. Watu wengi wakatandaza mavazi yao njiani, na wengine matawi waliyoyakata mashambani. Nao watu waliotangulia na wale waliofuata wakapaza sauti, Hosana! Ndiye mbarikiwa ajaye kwa jina la Bwana, umebarikiwa na ufalme ujao wa baba yetu Daudi. Hosana juu mbinguni. Neno la Bwana. Sasa haya maandamano katika Dominika hii ya Matawi ni ukumbusho wetu wa yale Yesu aliyoyafanya katika harakati ya kutukomboa mwanadamu, hasa alipokaribishwa kwa mshangilio katika mji wa Yerusalemu kabla na baada ya kufufuka na mateso aliyoyapitia, kusulubiwa ili ya mwisho ama kukumbuka, ili nasi tuweze kujijenga katika imani yetu. Sasa tunabeba matawi usitochi kuimokia makenda yaiga tuchake gotera gochia ekanisa ime eyo bono yairire ekieni kia Yerusalemu enyia. Totere ase togokorera emisa gose ase ekerisia ime togoteba hosana ase okorokia ng'a naintwe twamwariganirie Yesu. Na ase orogendo oro iga tunyare koba tokoinyora aria Yesu akorete komotoria mwanyabanto. Kwa hivyo tunabeba haya matawi tukielekea kanisani na mpangilio. Padri anatangulia pamoja na watumishi, wanakwaya wakifuata wa pili, wakituongoza kwa nyimbo zinazofaa, halafu Wakristo wote tufuate.
Ngene bana makenda anabwata maguru. Wakristo wakubwa tuwasaidie kuwawa haya matawi. Vile wamekuja hivyo bali. Sasa uliale na magwa ntonya kuruhusu twensi.
Abanakwaya
Ukishapata yako unangojea.
baganange
Na boy.
abanakwaya bagana kiara ninu mokobwatia.
Na tena tunyamaze wale wanaongea. Wale wanaongea tafadhali. Mkitingiza mitende ama matawi tafadhali, kama umepata unaingia Yerusalemu ukitingiza matawi yako. Songa songa mbele.
Ingia kwa shangwe kuu. Tingiza vijana. Ni hivyo hivyo. Asanti. Ni hivyo. Unatingiza juu ukiingia Yerusalemu. Unatingiza kabisa ukiingia Yerusalemu. Hivyo hivyo. Bila kelele. Bila kelele. Bila kelele tunatingiza matawi kwa hewa. Ukiingia Yerusalemu chini.
Barikiwa mwenye kuja kwa jina la Bwana. Walimwimbia Hosana mwana wa Daudi. Bwana wakimwimbia Hosana mwana wa Daudi.
Wale wako huko tafadhali fanyeni haraka. Tunawangojea vijana, tunawangojea hapa. Mfanye bwangu.
Tusipige kelele bali tuimbe.
Enyi watu wote pigeni makofi, enyi watu wote pigeni makofi, pigieni Bwana Mungu wetu, shangilieni kwa vigelegele. Enyi watu wote pigeni makofi, enyi watu wote pigeni makofi, pigieni Bwana Mungu wetu, shangilieni kwa vigelegele. Watu wote pigeni makofi, mpigieni Mungu. Pigeni kelele kwa sauti ya shangwe. Enyi watu wote pigeni makofi, enyi watu wote pigeni makofi, pigieni Bwana Mungu wetu, shangilieni kwa vigelegele. Kwa kuwa Bwana aliye juu ulimwenguni ndiye mwenye nguvu ndiye mfalme wao. Enyi watu wote pigeni makofi, enyi watu wote pigeni makofi, pigieni Bwana Mungu wetu, shangilieni kwa vigelegele. Enyi watu wote pigeni makofi, enyi watu wote pigeni makofi, pigeni kwa vigelegele.
Tuombe. Ee Mungu Mwenyezi wa milele, ulitaka Mwokozi wetu atwae mwili na kuteswa msalabani kwa ajili ya wanadamu wote, nao wapate kufuata mfano wa unyenyekevu wake. Utujalie kwa wema wako tuweze kushika mafundisho ya uvumilivu wake na kustahili kushiriki ufufuko wake. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu, mwanao anaishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu milele na milele.
Mie tusikilize neno la Bwana.
Osoma ogotang'ani kwarusigwe ase egetabu kia omobani Isaya 50 twansere omostari okane goika oyo gatano na kabere. Ogosoma okonyene. Omonene Nyasaye ong'eire oromeme buna orwa beorokereretie, erio nario ndamanye gokwana ring'ana rikorenta oboremu ase oyorosire. Emambia ase emambia nigo agontura ontabobora amatane, nigo agontabobora nyigwe buna oyokworokererigwa. Ine ee Omonene Nyasaye ontinoire amatane, na inche tinyangeti koigwera, gose tinaonchogete gochia nyuma. Nigo naonchorete omogongo one gochia ase abwo bayoagete, na ekenyinyiro kiane ase abwo basunyorete chinderu chiane. Tinabisete obosio bwane korwa ase abwo banchayete na gontwera amate. Omonene Nyasaye nankonye, ase ayio tinkobugwa nogochaywa, na ase ayio nakorire obosio bwane bwabeire obokong'u buna rigena, nimanyete ng'a tingosokigwa. Bakristo, eye twaigure neng'ana ya Nyasaye.
Katikati, kiitikio ni Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Togochi gotang'anwa ne kwaya.
Uniacha katika tabu zote hizi, maisha yangu ni ya mashaka, sina raha, nimekosa amani. Matatizo mengi yananisonga na kuomba Bwana nisaidie.
Sana
Maadui zangu wananiwinda, wanitega ili wanikamate.
kutwa
Nimekuwa kama bundi mimi, fanya hima Bwana kuniokoa.
fanya hima,
Wote wanaoniona hunicheka, hunyonga midomo kwa kunidhihaki na kutikisa vichwa vyao. Alimwamini Bwana atamuokoe, atamuopoe, kwa kuwa amependezwa naye.
Wangu mbona Kitisho kwa watu jamani, mimi Bwana. Kila nipitapo hunisema na kunicheka, wananisushia maneno ya uongo jamani, mimi Bwana. Mimi nimekuwa jalala la kila baya.
Ogosoma gwa kabere gokorwa Abafilipi 2 chakera 51 goika 11.
Ekerenga kiogosoma oboitongo bwa abakristo na ogwekei gwa Kristo. Ogosoma, ere omochakano nigo arenge oyomo na Nyasaye, na tabarete ng'a koba koreng'ana buna Nyasaye na egento giokobwaterera, korende agekora buna tarenge na obonene. Akaimokia ekieni kia omosomba, akaba omobwekano mwanyabanto, naende agachia kororekana ore buna mwanyabanto omonyene. Agekeyia akaba omoigweri goika ogokwa, na korokwa nogokwa igoro ase omosaraba. Ase aywo Nyasaye akamoimokereria igoro mono, akamoa erieta riria ribuete amarieta onsi, erinde ase erieta ria Yeso kera riringwe riabwo bare igoro, na ase ense na inse y'ense, na kera oromeme narobe kirori ng'a Yeso Kristo n'Omonene ase obonene bwa Nyasaye Tata. Eng'ana ya Nyasaye. Totenene ase ogotogia ebanchiri.
Hakuna kuweka ishara ya msalaba tunaposoma Injili hii. Injili ya mateso ya Bwana wetu Yesu Kristo.
Wakati ule mmojawapo wa wale 12, jina lake Yuda Iskariote, aliwaendea makuhani wakuu akasema, siku kuu ya Pasaka na mikate isiyochachwa, wakuu wa makuhani na waandishi wakatafuta njia ya kumkamata Yesu kwa hila ya kumuua, kwa maana walisema.
Isiwe kwa wakati wa sikukuu, isije ikatokea ghasia katika watu.
Naye alipokuwapo Bethania nyumbani mwa Simoni mkoma, ameketi chakulani, alikuja mwanamke mwenye kibweta cha marhamu na nardo safi ya thamani nyingi, akakivunja kibweta, akaimimina kichwani pake. Palikuwa na watu waliochukizwa katika nafsi zao wakisema.
Kwa nini kupoteza maharamu namna hii? Maana maharamu hii ingaliweza kuuzwa kwa dinari 300 na kuzidi, wakapewa masikini.
Wakamnung'unikia sana yule mwanamke. Yesu akasema.
Mwacheni, mbona mnamtaabisha? Amenitendea kazi njema. Maana siku zote mnao masikini pamoja nanyi, na kila mpendapo mwaweza kuwatendea mema. Lakini mimi hamnami siku zote. Ametenda alivyoweza, ametangulia kuupaka mwili wangu marhamu kwa ajili ya maziko. Amini nawaambia, kila ihubiriwapo Injili katika ulimwengu wote, na hili alilolitenda huyu litatajwa kwa kumbukumbu lake.
Yuda Iskariote, yule mmoja katika wale thenashara, Akaenda zake wakuu wa makuhani apate kumsaliti kwao. Nao waliposikia walifurahi, wakaahidi kumpa fedha. Akatafuta njia ya kumsaliti wakati wa kufaa. Hata siku ya kwanza ya mikate isiyo chachwa, walipoichinja Pasaka, wanafunzi wake wakamwambia.
Ni wapi utakapo tuende tukuandalie uile Pasaka?
Akatuma wawili katika wanafunzi wake, akawaambia.
Nendeni zenu mjini, atakutana nanyi mwanamume amechukua mtungi wa maji, mfuateni. Na popote atakapoingia, mwambieni mwenye nyumba, mwalimu asema, ki wapi chumba changu cha wageni? Ni ile Pasaka humo pamoja na wanafunzi wangu. Naye mwenyewe atawaonyesha orofa kubwa imeandikwa tayari, humo tuandalieni.
Wanafunzi wakatoka wakaenda mjini, wakaona kama alivyowaambia, wakaiandaa Pasaka. Basi ilipokuwa jioni, yuaja pamoja na wale thenashara. Nao walipokuwa wameketi chakulani wakila, Yesu alisema.
Amini nawaambia, mmoja wenu naye anakula pamoja nami atanisaliti.
Wakaanza kuhuzunika, wakamwambia mmoja mmoja.
Je, ni mimi?
Akawaambia.
Ni mmoja wa hao thenashara ambaye achovya pamoja nami katika kombe. Kwa maana mwana wa Adamu aenda zake kama alivyoandikiwa, lakini ole wake mtu yule ambaye amsaliti mwana wa Adamu. Ingekuwa heri kwake mtu yule kama asingalizaliwa.
Nao walipokuwa wakila, alitoa mkate, akabariki, akaumega, akawapa, akasema.
Twaeni, huu ndio mwili wangu.
Akatwaa kikombe, akashukuru, akawapa, wakakinywea wote. Akawaambia.
Hii ndiyo damu yangu ya agano imwagikayo kwa ajili ya wengi. Amini nawaambia ninyi, sitakunywa tena kabisa uzao wa mzabibu hata siku ile nitakapokunywa mpya katika ufalme wa Mungu.
Nao walipokwisha kuimba, walitoka kwenda mlima wa Mizeituni. Yesu akawaambia.
Mutakungaswa ninyi nyote kwa ajili yangu usiku huu, kwa kuwa imeandikwa, nitampiga mchungaji na kondoo watatawanyika. Lakini baada ya kufufuka kwangu nitawatangulia kwenda Galilaya.
Petro akawaambia.
Hata wajapokungusua wote, lakini siyo mimi.
Yesu akamwambia.
Amini nakwambia wewe, leo usiku huu, kabla ya kuwika jogoo mara mbili, utanikana mara tatu.
Naye akazidi sana kusema.
Ijaponipasa kufa nawe, hata hivyo sitakukana kamwe.
Na wote wakasema vile vile. Kisha wakaja mpaka bustani iitwayo Getsemane, akawaambia wanafunzi wake.
Ketini hapa muda niombapo.
Akamtwaa Petro na Yakobo na Yohane pamoja naye, akaanza kufadhaika sana na kuhangaika. Akawaambia.
Roho yangu ina huzuni nyingi kiasi cha kufa, kaeni hapa mkeshe.
Akaendelea mbele kidogo, akaanguka kifudifudi, akiomba ya kuwa ikiwezekana saa hiyo imwepuke. Akasema.
Hapa Baba, yote yawezekana kwako, uniondolee kikombe hiki, walakini si kama nitakavyo mimi, bali utakavyo wewe.
Akaja akawakuta wamelala usingizi, akamwambia Petro.
Je, Simoni, umelala? Hakuweza kukesha saa moja? Kesheni muombe, msije mkaingia majaribuni. Roho hii rafi, ila mwili ni dhaifu.
Akaenda zake tena akaomba akisema neno lilo hilo. Akaja tena akawakuta wamelala, maana macho yao yamekuwa mazito, wala hawakujua la kumjibu. Akaja mara ya tatu akawaambia.
Laleni sasa mupumzike, yatosha, saa imekuja. Tazama, mwana wa Adamu anatiwa mikononi mwa wenye dhambi. Ondokeni, twendeni zetu. Tazama, yule anayenisaliti amekaribia.
Basi alipokuwa katika kusema, mara Yuda alifika, mmoja wa wale thenashara, na pamoja naye mkutano wanapanga na marungu, wametoka kwa wakuu wa makuhani na waandishi na wazee. Na yule anayemsaliti alikuwa amewapa ishara akisema.
Nitakaye mbusu huyo ndiye, mkamateni mkamchukue salama.
Basi alipokuja mara akamwendea akasema,
Rabii,
akambusu. Wakanyosha mikono yao wakamkamata. Na mmoja wao waliokuwapo akafuta upanga, akampiga mtumwa wa kuhani mkuu, akamkata sikio. Yesu akamjibu akawaambia.
Je, ni kama juu ya mnyang'anyi mmetoka wenye panga na marungu kunitwaa mimi? Kila siku nalikuwa mbele yenu hekaluni nikifundisha. Msinikamate, lakini haya yamekuwa ili maandiko yapate kutimia.
Ndipo wakamwacha wakakimbia wote. Na kijana mmoja alimfuata, amejitanda mwili wake nguo ya kitani. Wakamkamata, naye akaiacha ile nguo ya kitani, akakimbia yu uchi. Nao wakamchukua Yesu kwa kuhani mkuu, wakamkusanyikia wote, wakuu wa makuhani na wazee na waandishi. Naye Petro akamfuata kwa mbali hata ndani katika behewa ya kuhani mkuu. Akawa ameketi pamoja na watumishi, anakota moto mwangani. Basi wakuu wa makuhani na baraza yote wakatafuta ushuhuda juu ya Yesu ili wapate kumuua, wasione. Kwa maana wengi walimshuhudia uongo, walakini ushuhuda wao haukupatana. Hata wengine wakasimama wakamshuhudia uongo wakisema,
sisi tulimsikia akisema, mimi nitalivunja hekalu hili lisilofanyika kwa mikono, na katika siku tatu nitajenga jingine lisilofanyika kwa mikono.
wala hata hivi ushuhuda wao haukupatana. Kisha kuhani mkuu akasimama katikati akamuuliza Yesu akisema,
Ujibu neno, hawa wanakushuhudia nini?
lakini akanyamaza, wala hakumjibu neno. Kuhani mkuu akamuuliza tena akamwambia.
Wewe ndiye Kristo mwana wake mtukufu.
Yesu akasema.
Mimi ndiye, nanyi mtamuona Mwana wa Adamu ameketi mkono wa kuume wa nguvu, akija na mawingu ya mbinguni.
Kuhani mkuu akararua nguo zake akisema.
Tuna haja gani tena ya mashahidi? Mumesikia kufuru yake, mwonaje ninyi?
Wote wakamhukumu kuwa imempasa kuuawa. Wengine wakaanza kumtemea mate, wakamfunika uso na kumpiga makonde na kumwambia.
Tabiri.
Hata watumishi nao wakampiga makofi. Na Petro alikuwa chini behewani, akaja mmoja wa vijakazi wa kuhani mkuu, akamwona Petro Akikota moto. Akamkazia macho akasema.
Wewe nawe ulikuwapo pamoja na yule msaliti Yesu?
Akakana akasema.
Sijui wala sisikii unayosema wewe.
Akatoka nje hata ukumbini, jogoo akawika. Na yule kijakazi akamwona tena, akaanza tena kumwambia waliosimama pale.
Huyo ni mmoja wao.
Akakana tena. Kitambo kidogo tena wale waliosimama pale wakamwambia Petro.
Hakika u mmoja wao, kwa sababu umo Galilaya wewe.
Akaanza kulaani na kuapiza.
Simjui mtu huyu mnaye mnena.
Na mara jogoo akawika mara ya pili. Petro akalikumbuka lile neno aliloambiwa na Yesu, kabla ya kuwika jogoo mara mbili utanikana mara tatu. Na alipolifikiri akalia. Mara kulipokuwa asubuhi, wakuu wa makuhani walifanya shauri pamoja na wazee na waandishi na baraza nzima. Wakamfunga Yesu, wakamchukua, wakamleta mbele ya Pilato. Pilato akamuuliza.
Wewe ndiwe mfalme wa Wayahudi?
Akajibu akamwambia.
Wewe wasema.
Nao wakuu wa makuhani walikuwa wakimshtaki mambo mengi. Pilato akamuuliza tena akisema.
Ujibu neno. Tazama ni mambo mangapi wanayokustaki.
Wala Yesu hakumjibu neno tena. Hata Pilato akastaajabu. Basi wakati wa siku kuu huwafungulia mfungwa mmoja wamwombaye. Palikuwa na mtu aitwaye Baraba, amefungwa pamoja na watu waliofanya fitina na kufanya uuaji katika fitina ile. Makutano wakaja wakaanza kuomba awafanyie kama vile alivyozoea. Pilato akajibu akisema,
Je, mnataka niwafungulie mfalme wa Wayahudi?
kwa maana alitambua ya kuwa wakuu wa makuhani wamemtoa kwa husuda, lakini wakuu wa makuhani wakawataharakisha makutano kwamba afadhali awafungulie Baraba. Pilato akajibu tena akawaambia.
Basi nimtendeje huyu mnaye mnena kuwa ni mfalme wa Wayahudi?
Wakapiga kelele tena.
Msulubishe.
Pilato akawaambia.
Kwani ni ubaya gani aliyolitenda?
Wakazidi sana kupiga kelele.
Msulubishe.
Pilato akipenda kuwaridhisha makutano, akawafungulia Baraba, akamtoa Yesu baada ya kumpiga mijeledi ili asulibiwe. Nao askari wakamchukua ndani ya behewa, ndiyo praitorio, yaani nyumba ya uliwali. Wakakusanya pamoja kikosi kizima, wakamvika vazi la rangi ya zambarau, wakasokota taji ya miiba, wakamtia kichwani, wakaanza kumsalimu.
Salamu, mfalme wa Wayahudi.
Wakampiga mwanzi wa kichwa, wakamtemea mate, wakapiga makofi, wakamsujudia. Hata wakiisha kumdhihaki, wakamvua lile vazi la rangi ya zambarau, wakamvika vazi yake mwenyewe. Wakamchukua nje ili wamsulubishe. Wakamshurutisha mtu aliyekuwa akipita akitoka mashamba, Simoni Mkirene, baba yao Iskanda na Rufo, ili auchukue msalaba wake.
Wakamleta mpaka mahali paitwapo Golgotha, yaani fuvu la kichwa. Wakampa mvinyo iliyotiwa manemane, asiipokee. Wakamsulubisha, wakagawa mavazi yake, wakayapigia kura kila mtu atwae chini. Basi ilikuwa saa 3, nao wakamsulubisha. Palikuwa na anwani ya mashtaka yake iliyoandikwa juu, Mfalme wa Wayahudi. Na pamoja naye walisulubisha wanyang'anyi wawili, mmoja mkono wake wa kuume na mmoja mkono wake wa kushoto. Basi andiko likatimizwa linenalo, alihesabiwa pamoja na waasi. Nao waliokuwa wakipita njiani wakamtukana, wakitikisa tikisa vichwa wakisema,
Ah, wewe mwenye kulivunja hekalu na kulijenga katika siku tatu, jiponye nafsi yako, ushuke msalabani.
Kadhalika na wakuu na makuhani wakamdhihaki wao kwa wao, pamoja na waandishi wakisema,
Aliponya wengine, hawezi kujiponya mwenyewe. Kristo mfalme wa Israeli na ashuke sasa msalabani, tupate kuona na kuamini.
Hata wale waliosulubiwa pamoja naye wakamfiolea. Na ilipokuwa saa 6, palikuwa na giza juu ya nchi yote hata saa 9. Na saa 9 Yesu akapaza sauti yake kwa nguvu,
Eloi, Eloi, lema sabakitani,
maana yake,
Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha?
Na baadhi yao waliosimama pale walisema,
Tazama, anamuita Eliya.
Na mmoja akaenda mbio, akajaza sifongo siki, akaitia juu ya mwanzi, akamnywesha akisema,
Acheni na tuone kwamba Eliya atakuja kumteremsha.
Naye Yesu akatoa sauti kuu, akakata roho.
Tupige magoti.
Likapasuka vipande viwili toka juu hata chini. Basi yule akida aliyesimama hapo akimwelekea, alipoona ya kuwa alikata roho jinsi hii, akasema,
Hakika mtu huyu alikuwa mwana wa Mungu.
Palikuwako na wanawake wakitazama kwa mbali, miongoni mwao alikuwamo Mariamu Magdalene na Mariamu mama yao Yakobo mdogo na Yose na Salome. Na hao ndio waliofuatana naye huko Galilaya na kumtumikia, na wengine wengi waliopanda pamoja naye mpaka Yerusalemu. Hata ikiisha kuwa jioni, kwa sababu ni maandalio, ndiyo siku iliyo kabla ya Sabato, akaenda Yusufu mtu wa Arimathaya, mstahiki, mtu wa baraza ya mashauri, naye mwenyewe anautazamia ufalme wa Mungu. Akafanya ujasiri, akaingia mbele ya Pilato, akauomba mwili wake Yesu. Lakini Pilato akastaajabu kwamba amekwisha kufa. Akamwita yule akida, akamuuliza kwamba amekufa kitambo. Hata alipokwisha kupata hakika kwa yule akida, alimpa Yusufu yule maiti, naye akanunua sanda ya kitani, akamteremsha, akamfungia ile sanda, akamweka katika kaburi lililochuongwa mwambani, akaviringisha jiwe mbele ya mlango wa kaburi.
Nao Mariamu Magdalene na Mariamu mamaye Yose wakapatazama mahali alipowekwa.
Tukae. Na kila wakati. Nasi kama Wakristo tunakumbushwa ya kwamba tuwe na imani kwake Mungu, kwa sababu tumeona ya kwamba kwa kweli ametukomboa maisha yetu kwa jinsi alivyoteswa ili kuweza kutuokoa. Na into ase obogima bwaito tonyare kwerwa ase Nyasaye ase okomokorera Nyasaye botambe na kigima mono gwetanga korwa ase aya atabwenereti, erio tonyare komobwenera Nyasaye ase eng'encho ere otworokiri ng'aki asusuretwe ang'ana ase ogotoboria gose ase ogototoria ase obogima bwaito. Na intwe eri ekero twabwatiri ogochika kwaye koria arure goetera ase aya iga twaigure na gokora aria atorangeirie, tonyare konyora ogoseseniwa kwaye na tonyare koba abachenu ase obogima bwaito. Ase ogosoma koria twasoma aria maate ase amakendo gwatorokia ng'a Yeso Kristo arenge tayari koenda Yerusalemu. Nonya omanyete ng'a ngochi goitwa are, lakini arenge tayari. Bakamwarigani agasoa Yerusalemu korororo bakamobamba ase omosalaba, bakamoita erio anyare koba kagoikerania amariko na kegima mono ase ogotoria mwanyabanto. Goetera ase Yeso Kristo oyio bweketie korwa ase obonene bwaye akanyara koba kagoekeia ase enchera yogotoboria. Na intwe boigo ase ogoekeia gwaito ase ogokora gwaito korwa okweng'encho na okoerwa gwaito ase okomokorera Nyasaye na okobwatia amachiko a Nyasaye ng'a tonyore ogoseseniwa na ogotoriwa ase obogima bwaito. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hivyo wiki ambayo inaanza na hii Jumapili ya Matawi, kwamba yale matendo ambayo Yesu Kristo aliyafanya matatu ya kuweza kutumikia Mungu na tupokee mema yake. Nache Nyasaye Tata. Jamii ya mwanadamu tunaomba nasi kama binadamu kwa njia hiyo uweze kutupa neema yako, utuokoe, tusimame imara katika imani na kukufuata wewe. Ee Bwana, twakuomba. Tunaombea wale wote ambao ni wagonjwa, wale wote ambao wako hospitalini na nyumbani, ili kwa njia ya kushiriki mateso ya Bwana wetu, kwa njia ya magonjwa yao, nao pia waweze kupokea nafuu na waweze kumtumikia Mungu. Ee Bwana, twakuomba. Tunaombea roho za marehemu wote ambao wameiaga dunia, nao pia kwa kushiriki kufa kwake Yesu Kristo wawe na matumaini ya kwamba watapata ufufuko, hasa tukimwombea mzee Samuel Nyang'au Mubaki. Yeye Bwana, twakuomba. Twasabira yonsi gwetera ase Yesu Kristo oyore omongoro oito.
Heri zaidi kutoa kuliko kupokea. Heri zaidi kutoa
Kero twakorire twerigania ase togochaka amagoma yaito gocha ase altari tupate baraka wakati wa kutoa matoleo
Ni heri zaidi kutoa kuliko kupokea. Ni heri zaidi kutoa, ni heri zaidi kutoa, ni heri zaidi kutoa, ni heri zaidi kutoa kuliko kupokea.
tupate baraka. Naomba tukuje kwa mistari miwili na ni vizuri tuko kwa mstari, tuba chiraini ibere ase mistari ibere kimoranche na turaende bwangu.
Ni heri zaidi kutoa, ni heri zaidi kutoa, ni heri zaidi kutoa, ni heri zaidi kutoa kuliko kupokea.
Tunafanya haraka. Tobe chiraini ibere na tusoboche chiraini turaende bwangu.
Vipaji vyetu Bwana Mungu pokea. Leta vipaji vyetu Bwana Mungu pokea. Japo ni kidogo sana twaomba pokea.
Toche mistari ibere iga igo eri toche mistari ibere
Japo ni kidogo sana twaomba pokea.
toche irang'asinini iga egere tokonye pasta nere akonye abande baganyete.
Leta na mkate Bwana Mungu pokea. Leta na divai Bwana Mungu pokea.
Bibere bibere obeke obeke bibere iga obeke bibere bibere bire
Bwana Mungu pokea.
turagende bwangu.
Japo ni kidogo sana twaomba pokea. Japo ni kidogo sana twaomba pokea. Bwana Mungu pokea. Bwana Mungu pokea. Bwana Mungu pokea. Leta vipaji vyetu. Bwana Mungu pokea. Leta vipaji vyetu. Bwana Mungu kidogo sana twaomba pokea.
Sorora abamito, erio ekeng'wanso kiane na ekiaino gianchwe na Nyasaye Tata omobui bionsi. Ee Bwana, kwa ajili ya mateso ya mwanao pekee, rehema yako isikose kukaribia sisi, na hata hatustahili kwa ajili ya matendo yetu, utujalie tuipokee kwa njia ya dhabihu hii moja pekee, tukiwa tumetanguliwa na huruma yako. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amina.
Bwana awe nanyi.
Awe rohoni mwako.
Inueni mioyo.
Tumeinua kwa Bwana.
Tumshukuru Bwana Mungu wetu.
Ni vema na haki.
Kweli ni vyema na haki, tendo la kufana la kuleta wokovu. Tukushukuru wewe daima na popote, Ee Bwana Baba uliye mtakatifu, Mungu mwenyezi wa milele, kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Yeye asiye na kosa alikubali kuteswa kwa ajili ya waovu na kuhukumiwa bila haki afe kwa ajili ya watenda mabaya. Alifuta dhambi zetu kwa kifo chake, akatukomboa kwa ufufuko wake na kutufanya wenye haki. Kwa hiyo sisi nasi pamoja na malaika wote Tunakusifu tukiimba kwa shangwe na furaha.
Mtakatifu, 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 Bwana Mungu wa majeshi, Hosana juu mbinguni. Mbingu na nchi zimejaa utukufu wako. Hosana juu mbinguni. Mbarikiwa mwenye kuja kwa jina la Bwana. Hosana juu mbinguni. Mbarikiwa mwenye kuja kwa jina la Bwana. Hosana juu mbinguni. Hosana, Hosana, Hosana juu mbinguni. Hosana, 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 Hosana juu mbinguni.
Mtakatifu na chemichemi ya utakatifu wote, tunakuomba uvitakatifuse vipaji hivi kwa nguvu ya Roho wako, ili viwe kwetu mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Yeye alipotolewa na kuingia kwa hiari katika mateso yake, alitoa mkate, akashukuru, akaumega na akawapa wafuasi wake akisema, twaeni mule nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu. Vivyo hivyo baada ya kula, akitwaa kikombe na kukushukuru tena, aliwapa wafuasi wake akisema, twaeni munywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Tutangaze fumbo la imani.
Imani. Kristo alikufa, Kristo alifufuka, Kristo atarudi tena. Hili ni fumbo la imani. Kristo alikufa, Kristo alifufuka, Kristo atarudi tena.
Kwa hiyo ee Bwana, tunapoadhimisha ukumbusho wa kifo na ufufuko wake mwanao, tunakutolea mkate wa uzima na kikombe cha wokovu. Tunakushukuru kwa kuwa umetustahilisha kusimama mbele yako na kukutumikia. Pia tunakusihi kwa unyenyekevu, ili kwa kushiriki mwili na damu ya Kristo tukusanywe na Roho Mtakatifu tupate kuwa jamaa moja. Ee Bwana, ulikumbuke kanisa lako lililoenea popote duniani, ulikamilishe katika mapendo, pamoja na Baba Mtakatifu wetu Francisco na askofu wetu Yusufu na wakilero wote. Wakumbuke watumishi wako Samuel Nyang'au Mubagi, Concepta Nyambeka Ongoro uliowaita kwako kutoka dunia hii. Ujalie hili wao walioshirikishwa kifo cha mwanao kwa ubatizo washiriki pia ufufuko wake. Wakumbuke pia ndugu zetu waliofariki dunia wakiwa na tumaini la ufufuko, na marehemu wote waliofariki dunia katika huruma yako, wapokee kwenye nuru ya uso wako. Tunakuomba utuhurumie sisi sote, ili pamoja na Maria Bikira mwenye heri, mama wa Mungu, na Mtakatifu Yosefu mume wake huyo Bikira, mitume wenye heri na watakatifu wote waliokupendeza tangu kale, tustahili kushiriki uzima wa milele na kukusifu na kukutukuza Kwa njia ya mwanao Yesu Kristo. Ekiagera ere amo nere na ase ere amo n'Omoyo Omotakatifu, obonene na obosiani bwonsi nobwao, aye omenyete na kogamba emiaka na emiaka yonsi.
Amina, amina.
Na bono ase okobwatia amorokererio a Yesu Kristo aorogetie abatoma baye, na intwe ngotorokereria are toire esara y'Omonguru oito togoteba Tata oito ore igoro.
Erieta riao risikwe, obonda bwao boche, ogwancha kwao korekane ense iga buna igoro. Otoe bono endagera yaito ya bono, otorusie ebibe biaito, buna intwe togotiga abagotochegia, tobaisa kotobeka ase amatemo, ime atoborie korwa ase obobe. Amina.
Ee Bwana, tunakuomba utuopoe katika maovu yote, utujalie kwa wema amani maishani mwetu, vizuri kwa msaada wa huruma yako tuokolewe daima na dhambi, wala tusifadhaishwe na jambo lolote, tunapotazamia tumaini lenye heri na ujio wa Mwokozi wetu Yesu Kristo.
Kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele.
Ee Bwana Yesu Kristo, uliyewaambia mitume wako, nasi watuambia, amani na waachieni, amani yangu nawapa, usizitazame dhambi zetu, ila tu imani ya kanisa lako. Upende kulijalia amani na umoja kama yalivyo mapenzi yako, unayeishi na kutawala daima na milele. Omurembe bw'Omonguru abe nainwe mwensi.
Nase omoyo.
Pena n'omurembe wa Kristo.
Ense otwabere. Emanu ya Nyasaye oyokorusia ebibe bi'ense otwabere. Emanu ya Nyasaye oyokorusia ebibe bi'ense otoe omorembe.
Tazama mwana kondoo wa Mungu, tazama aondoaye dhambi za ulimwengu. Heri yao walioalikwa kwenye karamu ya mwana kondoo. Ee Bwana,
Sistahili uje kwangu, lakini sema neno tu na roho yangu itapona.
mwili na damu ya Kristo vitulinde tupate uzima wa milele.
Amina. Sara yogotoriwa. Esara yogwancha. Ina amanyinga yenyu ekiagera ebieka gwatebabo nanchire aye nenkoro yane yonsi. Esara yobwekei. Tingonereti okonyora omobere na amanyinga a Yesu okobeire ebibe biane, omonguru tingonereti ng'osoe mwane, neotebe eng'ana eyemo yoka na omoyo one nogwene yakobeiye. Esara yogosasima. Yesu Nyasaye omonene one, naigora ase alitari igoro, neturekire ase ore nkogosasima nde, nagwanchire n'enkoro yonsi, ningorigetie nogwekana, oriche asende, oriche bono omonto onkore omuya.
Yariganeti.
Watoto wa Mayahudi walimlaki Bwana alipoingia mji wa Yerusalemu. Watoto wa Mayahudi walimlaki Bwana alipoingia mji wa Yerusalemu.
Ekero gocha kupokea inchwe somo elaini. Moranche naende ntoka buna twakora kare. Toicha ase elaini. Toche iga.
Walimlaki, walimlaki Bwana wakimwimbia Hosana mwana wa Daudi.
Na tunapokea kwa kutumia mikono yetu.
Walimlaki, walimlaki, walimlaki Bwana wakimwimbia Hosana mwana
Totenene twensi ase esara y'omoerio. Totenene tebia abaisaransete batenene. Kora asore koroche oyo oisaransete motebie onye taigweti atenene ase eng'encho tomaeti eki agokora ekanisa. Ee Bwana Mungu, sisi tulioshibishwa kwa kipawa chako kitakatifu kwa ajili ya kifo cha mwanao, umetufanya tuyatazamie kwa matumaini yale tunayoyaamini. Tunakusihi kwa ajili ya ufufuko wake, utujalie tuweze kufika kule tunakoelekea kwa hamu. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amina.
Omonguru abe nainwe, Nyasaye abasesenie Tata n'Omwana n'Omwoyo Mutakatifu.
Naso moyo. Amina.
Mwende n'omurembe o Kristo na mwendere komoereri botambe emisa ye Jumapili ya makendo yaerire.
Mbuya mono ase Nyasaye.
Mobe n'omokubio omuya.
Naye boigo.
Toikaranse.
Nere okonywana, manyi naranda, manyi narenge,
Omong'ina nere okonya.
ng'ai are? Ng'ai are igo? Akapande kande,
Inchuo iga, rusia ekaratasi eye
Intwe inwe mokwana na egento eke mwaretete
rusia ekaratasi eye.
Tiga tonya korusia ng'ora. Omong'ina genda aria,
Inchuo gocha igaa tenena.
inchuo gocha aa.
Bono,
Onde tena omogambi kaba aa, ma inchuo iga igo.
tiga moererie ayerure ime. Mokia iga, mokie igoro atenene mokie.
Suka inga iga abwo.
Bono omong'ina aenana omosalaba buna gwatebiwa,
Omong'ina nabo akobwatesia na abagaka bamwabo na momura omwabo nara, momura omwabo oria onyoretete.
Onchora.
Omong'ina ntagete ase okororekana buya kabisa, inchuo otenene iga iga ase okororekana, omong'ina oo father nere omwana oye ataete omosaraba, na oyio nise, na oyo omomura omwabo, yeah, give it to as a family.
inchuo tenena.
Tunasimama sote.
Msaada wetu huu katika jina la Bwana. Tunasema sote, aliyezifanya mbingu na dunia. Tuombe. Ye Mungu Baba Mwenyezi, ulipenda mwanao pekee Yesu Kristo ateswe na kufa msalabani ili kutukomboa sisi wanadamu. Msalaba wake umekuwa ishara ya ukombozi wetu. Tunakuomba ubariki msalaba huu utakaotindikwa kanisani kama ishara ya ukombozi wetu, ili tunaposali tupate kukufahamu vyema na kuzidi kukutumikia. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amina.
Sesenia, sesenia monene.
Sawa. Oywo atari koegwa naye baba, obeke okoboko osonderie abwo. Oyo nkobaira are ebicha riria nari ekere gotomwa nainwe mwarorokana more oo.
Gokwana ng'a Nyasaye agototebia ase egetabu gia Saburi 50 tosome 23. Egototebia naki, ng'a onde bwensi okong'iraneria mbuya mono, onde bwensi okong'iraneria ng'a mbuya mono, eki nakio ekeng'wanso gia ogonsika. Na onde bwensi okobwatia chinchera chia oboronge, nimorentere ogotoreka kwane inche Nyasaye, eng'ana ya Nyasaye.